Maafisa wa polisi wamefanikiwa kuwaokoa mamia ya watu waliokuwa wamekwama katika jengo la Dusit tangu kutokea kwa shambulio jana alasiri.
Miongoni mwa waliookolewa ni wanahabari wa NTV Silas Apollo na Dickson Onyango. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Wanahabari wa NTV Silas Apollo na Dickson Onyango walifika katika jengo la Dusit katika barabara ya Riverside kwa shughuli za kikazi. Lakini muda mchache baada ya wao kufika hapa, hali ikawa si hali tena. Kwanza ilikuwa ni mlipuko, kisha milio ya risasi. Mazingira hayo yalipelekea wao kutengana, kila mmoja akikimbilia usalama wake. Saa 12 baadaye waliokolewa.
The last 12 hours you were in a washroom. How many people were you in that washroom?
There were those that had 7 people, there were those that had 5.
Okay.
And then, it was mixed gender and stuff, so it was quite uncomfortable. But, that is where our lives were. And, that's I think the safest we could have been in, yeah.
Okay. Okay. We're glad to see you. Where you were, how many more people are remaining, or were they able to get everyone out?
They've been evacuating guys on each floor. So I think they started with the ground. I think our building was probably the last one because it's been happening, I think, since 4 o'clock, I think. The rescue team started. So I think ours was the last one. So we were on the first floor. I think on first floor, I think everyone was evacuated because then they would move from room to room looking for guys and stuff.
Shambulizi hilo la kigaidi lilianza mwendo wa saa 9:30 jioni baada ya magaidi wenye silaha kushambulia jengo la Dusit. Hadi sasa, maafisa wa polisi wameweza kuwaokoa zaidi ya watu 170 waliokuwa wamekwama katika jengo hilo.
I was with 8 guys. We were at some form of a conference center, conference room, sorry. So we stayed there for a while, and it was quite nerve-wracking, if I may say.
Waliokuwa na jamaa zao na marafiki humo ndani walikita kambi nje ya jengo la Dusit. Mawasiliano yakawa ni kupitia ujumbe mfupi tu. Jengo la Dusit lina hoteli pamoja na afisi za watu. Maafisa wa polisi walipokea ramani ya jengo kabla ya kuingia na kuanza kuwaokoa waliokwama ndani ya jengo pamoja na majengo yaliyo karibu. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alisema usiku wa kuamkia leo kwamba ghorofa zote 7 zimedhibitiwa.
You'll be fine, eh?
Chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kimesema miili 15 ya wahasiriwa wa shambulizi hilo imefikishwa hapo, mingine ikiwa na majeraha mabaya. Kwa sasa majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali za MP Shah, Aga Khan, Kenyatta na Avenue. Wengi wao wanauguza majeraha ya risasi. Sharon Baranga, NTV.